Ndugu kama madugu juu hata yeye ni kama ndugu yangu.
Katika taarifa zaidi ni kwamba mwanamume mwenye umri wa makamo amefariki baada ya kuteketeza nyumba yake akiwa ndani kwenye mtaa wa Chuna, eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Mwanamume huyo anashukiwa alijitoa uhai kufuatia mgogoro wa kifamilia. Inabainika kwamba marehemu alijidunga dunga kisu mara kadhaa kabla ya kufungulia mtungi wa gesi kisha kuwasha moto. Kijakazi wa familia hiyo alinusurika kifo baada ya marehemu kumwagiza atoke nje ya nyumba. Naam, taarifa hiyo tutaipata kwenye muda usiokuwa mrefu, ndio imeingia ni katika chumba chetu. Kwa hiyo tuendelee na taarifa zaidi, ambapo magari yanayotumia umeme yatapata nambari za usajili za rangi ya kijani kibichi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa sera ya kitaifa ya umeme wa uchukuzi, Waziri Kipchumba Murkomen amesema kwamba sera hiyo pia itaweka mbinu ambazo zitakuwa zikihusika na uchunguzi wa barabara na kupunguza kutegemea kiasi cha ushuru ambao unaokusanywa. Waziri wa Viwanda Rebecca Miano pia amesisitiza umuhimu wa juhudi za umeme wa uchukuzi katika kukuza viwanda na biashara.
Okay? And this should be reserved by green number plate. Yeah? Part of the reason to do so is first to encourage them, but because going forward, some incentives, and hopefully even in the city, we will be speaking to Governor Sakaja and his administration and other counties so that they can set corner areas for parking only EV vehicles at a cheaper rate.
We have gazetted, like I said, parts and will continue adding into the list to promote local content. We are also working on incentives for EV manufacturers, EV assemblers, especially batteries, motors, local charging infrastructures, and even other spare parts. We have made various recommendations to attract local manufacturing. And at this particular
Naam, tukirejelea taarifa yetu hapo awali ni kwamba mwanamume mwenye umri wa makamu